Yes, so hali gani mtazamaji, karibu tena, ni wakati mwingine mzuri kabisa, ikiwa leo ni tarehe 31 mwezi Julai 2024, tukiwa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwapokea Simba Sports Club wakitokea katika mji wa Ismailia nchini Misri, na nikwambie tu kuwa kikosi cha Simba kinawasili hapa na tayari kwa ajili ya kuweza kuendelea na kipute. Sababu amekuja na Costa Simba wa klabu ya Simba wakiteremka hapa, na huyu ambaye unamuona hapo mbele ni Mzamiru Yassin Selemba. Wana Simba wenyewe wanapenda kumuita kiungo punda, akipata maelekezo kutoka kwa baadhi ya viongozi wa msafara, na tayari anaelekea katika basi kwa ajili ya kuweza kuungana na wachezaji wenzake akiwemo Ali Salim, mchezaji ambaye ameondoka hapa kuungana na wachezaji wenzi wao. Huyu ni Shefondo Malone, mlinzi wa kati wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini namuona pale teka refu, teka lenye mwili kweli kweli, namzungumzia Fred Michael Kouablan msimu huu mchezaji mpya huyu, lakini pia yuko hapa mchezaji mwingine wa klabu ya Simba hao hapo ambao wanaingia ndani mido ya mpira hiyo hapo imeteremka
Fundi wa kabumbu huyu MVP wa msimu.
toka zake na Nigeria. Na niambie kwamba bado Simba Sports Club wanaendelea safari yao wakitokea Ismailia nchini Misri kwa ajili ya maandalizi na 20 na Simba Sports Club atakwenda kucheza dhidi ya APR siku ya tarehe 224, ikiwa ni siku adhimu kweli kweli, siku ya Simba Day. Hadi hivi sasa takriban tiketi 98 wameshakata. Wa boli kweli kweli, lakini pia idara ya habari kwa wale ambao wameenda Misri, wadau mbalimbali.
Pia na kuona nini kinaenda kutokea ndani ya hii.
Zima, mbona umekona? Mbona anaongea? Oya, jamani, ngojeni kwanza. Ngojeni. Sogea huko. Hapo. Sogea. Hapo hapo. Haya, tunamaliza wote na Shabalala. Swala sio mingi. Wote Shabalala, wote Shabalala. Shabalala jamani, wote.
Mohamed Zimbwe Junior, kwanza poleni na safari.
Asante sana, asante.
Mmerejea tena kunako ardhi ya nyumbani Simba Sports Club kutoka katika pre-season ya msimu huu. Mashabiki kwanza kabisa walitamani
Mpya.
Imekaaje hapo?
Naweza kusema maandalizi yamekamilika kwa 100%.
Shusha mic. Naam.
Maandalizi yamekamilika kwa 100%. Kilichobakia tu wana Simba wanataka kuiona timu yao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya tamasha Simba Day.
Mohamed Hussein, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwepo Simba kwa muda mrefu, maingizo mapya, misimu mitatu ambayo imekuwa mfanyi vizuri, tofauti kwa msimu huu kwa wiki takriban 4 ambazo umekuwa kule nchini Misri, nini ambacho umekiona kama mabadiliko ndani ya Simba?
Ya kikubwa kwamba tuna maingizo mapya, lakini ukiangalia katika maingizo mapya kila mchezaji ana hari, ana hamu ya kuichezea Simba. Nafikiri hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo naamini wana Simba safari hii watapata kitu kipya na kitu chenye nguvu, kwa sababu Binafsi nimeweza kuona wachezaji wapya, ni watu ambao wanajituma, wanapambana na tumejitahidi kuwaeleza falsafa ya timu na nini tunahitaji msimu huu kama timu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ambaye nipo hapa kwa muda mrefu, tunaongea na wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naamini ya maandalizi yalikuwa ni mazuri, walimu wamefanya kazi yao, sisi kama wachezaji tumepokea yale maagizo ya walimu, mafunzo ya walimu. Kwa hiyo naamini wana Simba wanaenda kupata kitu bora sana katika msimu huu.
Ubaya ubwela utakuwepo.
Mwingi sana mpaka unamwagika.
Captain, mashabiki waliingiwa na fukuto la hali ya juu baada ya kusikia kwamba kipa namba 1 wa klabu ya Simba Ayub Rocket kupata majeraha. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika siku hiyo?
Kikubwa makipa wako wengi na tumetoka katika pre-season. Nafikiri viongozi hilo wameliona, kwa hiyo kitakachofuata nafikiri kila mtu atafahamu, lakini kikubwa kwamba tumerudi salama na maandalizi yote yamekamilika msimu huu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tumeenda kuandaa kitu bora kwa ajili ya wana Simba, wanachama pamoja na mashabiki.
Neno kidogo kuhusiana na kocha wenu.
Ni kocha mzuri ambaye naamini kitu ambacho tumeenda kukitengeneza kule, nafikiri kikubwa mashabiki wajitokeze tarehe 3 waweze kuona kitu ambacho tumeenda kukipika kule. Yeah.
Waite mashabiki wa Simba.
Ubaya ubwela, tukutane tarehe 3 Simba Day.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ingawa muda ulikuwa mchache, lakini nadhani mwalimu yale yote ambayo aliyategemea ameweza kuyapata kwa kiasi kikubwa, na bado tuna takriban wiki moja mbili kabla ya ligi kuanza. Tunaamini mwalimu atakuwa amekamilisha yale ambayo ameyalenga.
Safari ya Egypt, meneja, imeongeza kitu gani ndani ya uwanja na nje ya uwanja?
Nje ya uwanja unaweza ukasema imeongeza umoja. Unajua pre-season kwa sababu ukitambua ni kwamba wachezaji wengi waliokuja ni wapya, takriban nusu ya kikosi cha msimu huu kitakuwa na wachezaji wapya. Kwa hiyo lazima kuwepo na coordination ya kufahamiana, kuelewana. Ndani ya uwanja mwalimu kafanya yale ambayo anayatarajia, mfumo wa kuutumia katika msimu huu wa 24-25, malengo aliyojiwekea na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri 24-25.
Meneja, umefika siku chache kule nchini Misri, tuambie namna ambavyo kambi ulivyoikuta na maingizo mapya yakoje?
Kambi ilikuwa nzuri, wamenikaribisha vizuri. Timu ina vijana wengi sana. Timu ina vijana wengi sana. Nachoweza kuhakikishia Watanzania, wadau wa soka, wapenzi wa Simba Sports Club, wana kikosi bora kwa msimu huu. Wana kikosi bora, watarajie kupata matokeo mazuri, matokeo yenye ushindani na mpira wenye burudani. Nimemalizika jamani.